Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya kukaa visiwani Zanzibar kwa zaidi ya siku 3 akiwa mapumziko, star muziki na CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ameelekea nchini Kenya kwa ajili ya mapumziko pia. Kupitia Insta story yake, Harmonize ametujuza kwamba ameshamaliza albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la The High School ambayo inatarajia kutoka mwaka huu 2021, na sasa hivi ni muda wa kuflex tu, yani yuko hapa mara pale mara hapa mara pale. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize wiki kadhaa zilizopita alikuwa nchini Nigeria ambapo alikuwa kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake na alisema atakuwa kule kwa muda wa wiki 2. Baada ya kumaliza wiki 2, Harmonize akarudi Tanzania, akakaa hapa Tanzania bara kwa muda wa siku kadhaa, kisha akaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupumzika. Na baada ya kukaa kule Zanzibar kwa muda wa siku kadhaa hizo, ameondoka tena Zanzibar na kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya kupumzika pia. Harmonize ametujuza kwamba albamu yake ya The High School imeshakamilika tayari, na leo hii pia kwa upande mwingine mshindani wake huyu Diamond Platnumz yupo visiwani Zanzibar, ametoka leo Tanzania bara na ameelekea visiwani huko kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo bado haijafahamika itaitwa kwa jina gani, lakini inatarajiwa pia kutoka mwaka huu 2021. So wawili hawa wamekuwa wanapishana tu, wakati Diamond Platnumz ameenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuandaa albamu yake, Harmonize akatoka Tanzania akaelekea Nigeria kwa ajili ya kuandaa albamu yake. Ametoka Nigeria Harmonize akaja Tanzania bara akakaa kidogo akaelekea Zanzibar, na Diamond Platnumz pia baada ya kutoka South Africa amekuja Tanzania bara amekaa, amemaliza kidogo, amekaa kidogo, ameelekea tena visiwani Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Na Harmonize leo hii ikiwa Diamond Platnumz amefika Zanzibar, yeye ameondoka Zanzibar kuelekea Kenya kwa ajili ya mapumziko na kudai kwamba albamu yake imekamilika. So kumekuwa na upishani wa ruti hizi kati ya Harmonize, Diamond, Harmonize, Diamond, as ni kama ambavyo unajua sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakishindanishwa kwa namna moja ama nyingine, japokuwa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemweka Harmonize leo hii tunamfahamu, aliyempa jina Harmonize ambaye leo hii tunamfahamu, though sasa hivi wamekuwa hawana maelewano mazuri kutokana na Harmonize kujitoa kwenye lebo hiyo ya Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina WCB na kuamua kujitegemea na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. So ndo hivyo bana, Harmonize yupo Kenya na flex tu, na albamu yake ameshaikamilisha. Anachosubiri yeye ni muda tu, lini aachie hata cover yake. Tutafahamu ni nani ambaye yupo kwenye albamu ya Harmonize, nani ambaye hayupo. Let's keep waiting tuone nani atakuwa na album kali kati ya Harmonize na Diamond Platnumz ambao wanaonekana kubadilisha tu nchi kwa ajili ya kukamilisha album zao hizo. Mimi ni Ricky Kisalala sana, nilikuwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa una simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.